Waheshimiwa waandishi wa habari, nashukuru kupata fursa hii. Tarehe 22 Aprili nilialikwa bungeni na Spika pamoja na viongozi wengine wa vyama vya siasa kuhudhuria bunge kumsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akilihutubia bunge kwa mara ya kwanza kama Rais wa Jamhuri ya Muungano. Nilisikiliza kwa makini ile hotuba na vile vile nimesoma hotuba yake kama ilivyochapishwa kwenye tovuti ya Bunge. Hotuba hiyo imewapa matumaini Watanzania wengi. Haidhuru mambo mengi aliyoyaeleza kwenye hotuba hiyo ni yanafanana na yale ambayo hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyaeleza wakati anapozindua bunge la 12, nadhani ilikuwa tarehe 13 Novemba 2015. Na Rais Samia alieleza wazi kwamba kama na nanukuu hapo, kama nilivyowahi kusema na leo nataka nirudie tena, kuwa mimi na hayati Rais Dr. Magufuli tulikuwa kitu kimoja. Kwa sababu hiyo mambo mengi ambayo serikali ninayoiongoza imepanga kuyatekeleza ni yale yale ambayo yalielezwa na hayati Rais Dr. Magufuli wakati akilizindua bunge hili, mwisho wa kunukuu. Lakini pamoja na mambo mengi ambayo Rais Samia aliyoeleza ni yale ambayo yameelezwa na Dr. Magufuli, lakini alivyoyaeleza yanaleta matumaini ya kuwepo na serikali sikivu itakayokuwa na sera zinazotabirika. Pia kuna mambo machache mapya lakini muhimu kwa maendeleo ya taifa letu aliyaweka hadharani kwenye hotuba yake ile. Pia amewakaribisha wabunge waisimamie na kuikosoa serikali kistaarabu, na wananchi kwa ujumla wamepewa fursa ya kushauri serikali. Na sisi ndani ya CUF kuna mambo ambayo tumeishauri serikali nilipokuwa nazungumza na waandishi wa habari tarehe 1 Aprili, ambayo kwa kiasi fulani yamezingatiwa katika hotuba ya Rais Samia. Kwa hiyo pana sababu ya kuwa na mtazamo chanya kwamba labda, na naweka hiyo neno labda, mambo yanaweza yakabadilika. Kama mlisikiliza ile hotuba, waandishi wa habari, mnajua kabisa Rais Samia ana kipaji cha lugha ya Kiswahili na vile vile ya Kiingereza. Kuna methali ya Kiswahili inayosema maneno mazuri humtoa nyoka pangoni. Hotuba yake imeanza kwa shukurani kwa bunge, marais wastaafu waliomuibua na kuweza yeye kujulikana katika mambo ya kisiasa, kwanza kwenye umma wa Zanzibar na baadaye kwenye umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kawashukuru marais wa awamu zote zilizopita. Kamshukuru sana hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa kumwamini kuwa mgombea mwenza mara mbili. Kama kuna mambo yaliyokuwa yanamkwaza au kumuudhi au kumsononesha katika kufanya kazi na marehemu, hayo yako moyoni kwake, hakugusia hata chembe ndogo. Kwa hiyo alivyojieleza, amejieleza, ametoa shukurani kwa watu wote, na hata amevishukuru pia vyama vya siasa kwa kutoa ushirikiano na yeye katika utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo mwanzo wa ile hotuba ilikuwa ina shukurani nyingi, na kama tulikuwa tulozoea hotuba za hayati, wengine huwa wanasema kwamba pana tofauti kati ya hayati na marehemu, kwamba hayati anapozikwa pana mizinga, marehemu unazikwa hivi hivi tu. Kwa hiyo wanatumia sana ile, kuna watu wanasema ile hayati na ina uzito fulani, lakini huyu alikuwa ni msanii wa Kenya, ndio alikuwa akieleza Tofauti ya hayati na marehemu. Lakini hayati alivyokuwa akizungumza lazima kuna vitu ambavyo vinaweza vikamkera mtu, lakini Rais Samia anapozungumza unasikiliza lugha yake, au kwa kuwa ni utaalamu watu mila za Kizanzibari, lugha yake inakuwa ni lugha laini ambayo ni rahisi kuweza kuisikiliza. Na kwa ujumla katika hotuba yake aliieleza vizuri na alionyesha kujiamini na aliyaeleza masuala na akaonesha kwamba yale masuala anayoyaeleza vizuri anayaelewa ni jambo gani ambalo analieleza. Baadhi yetu wengine tulidhani kwamba ingeweza kuzungumzia mapungufu ya haki za binadamu na kubakwa kwa demokrasia katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Mimi binafsi sikutegemea kuwa atafanya hivyo, kwa sababu yuko kwenye chama cha siasa, bado hajawa mwenyekiti wa chama hicho, ana wajibu wa kuwaunganisha wana CCM na asionekane anaegemea kwenye kundi lolote kati ya makundi yanayokinzana ndani ya CCM. Tena binafsi nimetiwa moyo na kauli yake kwamba mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita itakuwa kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mengine mapya. Na alisema kwamba kimsingi hiyo ndiyo dhana na maana halisi ya kauli mbiu ya salamu yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Sasa tafsiri ya mwelekeo huu kwa upande wangu ni kwamba mabaya yaliyokuwa yanatokea siku za nyuma yataachwa. Hakuyaainisha mabaya hayo katika hotuba hiyo na wala tusingetegemea kuyaainisha, lakini kwa kusema kwamba yale mazuri tuyaendeleze, yale mazuri, sio tufate nyayo ya aliyepita, kwamba inatoa fursa ya kwamba yale ambayo yanaweza kuwa yalikuwa mabaya basi hayo yaweze kuwekwa kando. Sasa mtazamo huu unaweza kuonekana kuwa ni ndoto za alnacha. Mtu anaweza kusema kwamba CCM ni ile ile, haijabadilika. Lakini kwangu la muhimu ni kupima vitendo vya Rais Samia kama atatembea kwenye maneno yake. Ninaamini kama chama tunaweza kupata fursa ya kuweza kuzieleza sera zetu za haki sawa na furaha kwa wote kwenye majukwaa ya siasa, na namna ya kuweza kumpima kama kweli atatembea kwenye maneno yake ni sisi kutumia fursa hii sasa kuweza kujipanga kikamilifu na kuweza kueleza sera zetu kwenye umma wa Watanzania. Sera ambazo amezieleza, ametumia muda kueleza sera ya mambo ya uchumi. Ameeleza katika hotuba yake na amesisitiza umuhimu wa sekta binafsi. Sasa unaweza ukalidhani hili ni jipya, lakini ukitazama katika hotuba ya kuzindua bunge ya hayati Dr. Magufuli pia alizungumzia umuhimu wa sekta binafsi. Dr. Magufuli alisema, na nanukuu, "Muhimu zaidi ni kwamba katika kipindi cha miaka 5 ijayo sekta binafsi itapewa umuhimu wa pekee sana. Tunataka mtu yeyote atakayetaka kuwekeza asisumbuliwe kwa kuwekewa vikwazo vya aina yoyote. Watanzania ni matajiri, lakini baadhi yao wanasita kuwekeza hapa nchini kwa kuogopa kusumbuliwa na maswali yasiyokuwa na msingi. Tunahitaji kuwa na mabilionea wengi wa Kitanzania. Nataka Watanzania wote washiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wa nchi yao.
Waheshimiwa wabunge na Watanzania mnaonisikiliza, wakati wa kufanya mambo bila woga ni sasa. Kwenye miaka 5 ijayo pia tutafungua milango kwa sekta binafsi kufanya majadiliano na serikali ili kutafuta mwafaka wa migogoro ya biashara iliyopo kwa faida ya pande zote mbili. Pamekuwepo na urasimu mwingi na kusumbuliwa kwa wawekezaji na kuzungushwa zungushwa na hivyo kuwafanya wakate tamaa. Mimi nataka mwekezaji mwenye fedha akija apate kibali ndani ya siku 14. Kwa sababu hiyo nimeamua swala la uwekezaji ikiwa ni pamoja na kituo cha uwekezaji Tanzania TIC kulihamisha kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kwenda ofisi ya Rais ili hao wanaokwamisha nikapambane nao mwenyewe. Mwisho wa kunukuu maelezo aliyoyatoa Rais Magufuli. Kwa hiyo pamoja na kwamba Rais Samia akasisitiza sekta binafsi, lakini hili pia kwenye hotuba yake ya kuzindua Bunge Rais Magufuli alilisisitiza. Lakini Rais Samia kalizungumza tofauti kidogo. Amelizungumza zaidi kimfumo kuliko lile swala la kwamba mimi mwenyewe sasa talishughulikia. Rais Samia kaeleza ili sekta binafsi, na nanukuu hapa, ili sekta binafsi iweze kushiriki vizuri, hatuna budi kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara. Nchi yetu imekuwa ikilalamikiwa kwa kutokuwa na mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji, ikiwemo kutokuwa na sera zinazotabirika, utaratibu wa kodi usio na utulivu, urasimu mwingi katika kutoa huduma kwa wawekezaji na matatizo mengine yanayokwamisha ustawi wa biashara na uwekezaji. Kwa hiyo pamoja na kwamba wote wamezungumzia umuhimu wa sekta binafsi, alivyozungumza Rais Samia amelishughulikia swala hilo zaidi kimfumo kuliko kwamba hili sasa talisimamia mwenyewe. Tofauti na Rais Magufuli ambaye aliamua swala la uwekezaji ikiwa pamoja na Tanzania Investment Center iwe chini ya ofisi ya Rais ili apambane na wanaokwamisha yeye mwenyewe. Rais Samia karudisha Wizara ya Uwekezaji chini ya uangalizi wa Waziri Mkuu ili kurahisisha uratibu wa pamoja na ukaribu katika kuhakikisha tunaondoa urasimu kwenye masuala ya uwekezaji ikiwemo kutoa vibali na leseni ndani ya muda mfupi na masuala ya upatikanaji wa ardhi kwa uwekezaji. Na katika hilo narudia wito wangu wa kujenga dirisha moja la mfumo wa kutoa huduma kwa mtandao. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo navyoliona swala hili ni kwamba msisitizo alioueleza Rais Samia ni kwamba kujenga mfumo ambao utaweza kuvutia uwekezaji na ufanyaji wa biashara nchini. Na kwa hiyo swala lenyewe hili sio la one man show, lakini la kuweza kujenga structure ya kuweza kuleta mazingira mazuri ya kufanya biashara. Pia amesisitiza kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na sekta binafsi kwa kutambua kuwa wao ndio kiini cha ukuaji wa uchumi. Kwa kudhihirisha hilo, pamoja na mambo mengine, serikali tutashirikiana na taasisi ya sekta binafsi kuanzisha mfumo wa kupokea na kushughulikia changamoto za wawekezaji nchini kwa njia ya mtandao. Lengo la mfumo huu ni kurahisisha ushughulikiaji wa changamoto za uwekezaji kwa njia ya haraka na kuleta ufanisi wa kuwahudumia. Kumekuwa pia na malalamiko mengi kwenye upatikanaji wa vibali vya kazi kwa wageni. Kuna msemo unaosema ukimwona mtu mzima analia ujue lipo jambo. Hapo napo kuna malalamiko yamezidi, hatuna budi kuliangalia upya swala hili huku tukilinda maslahi ya taifa. Mwisho wa kunukuu.
Kwa hiyo nalolitoa kwenye hotuba ya Rais Samia ni kwamba masuala haya huenda akayashughulikia zaidi kimfumo na kujenga uaminifu, kujenga dhana kwa wawekezaji na wafanyabiashara kwamba sera za serikali ya Tanzania zinatabirika. Kwa hiyo hili nililiona kwamba ni jambo chanya. Vile vile katika miradi ambayo inakwama kwama, imechukua muda mrefu, Rais Samia amesema hususan mradi wa gesi kusini, mradi wa kusindika gesi asilia mkoani Lindi umechukua muda mrefu, hivyo tunakwenda kumaliza majadiliano ili mradi huu uanze kutekelezwa. Nasisitiza tena, Rais Samia ana mwelekeo wa kujenga mfumo wa utekelezaji badala ya kuwa rais ambaye ni mtumbuaji au mzinguaji namba moja, kwamba unategemea sana sasa mambo yaweze kwenda kwa taratibu zilizowekwa. Pia rais katika hotuba yake hakueleza bayana, lakini aligusia kidogo kwamba pana uwezekano wa mradi wa bandari ya Bagamoyo kupitiwa upya ili kuweza kufufuliwa. Halikuwa la wazi, lakini palikuwa na mguso wa kwamba mambo haya yanaweza yakapitiwa upya kwa malengo ya kujaribu kufufua mradi huo. Katika swala la kodi, anasisitiza pia kwamba kufanya mageuzi ya kiutendaji kwenye mfumo wa utozaji na ukusanyaji wa kodi, kuweka mfumo utakaorahisisha na kuvutia walipa kodi na kutengeneza wigo mpana zaidi wa walipa kodi ukilinganisha na walipa kodi waliopo leo. Alitumia takwimu ambazo kidogo zina walakini, lakini kwa ujumla mtazamo wake ni kwamba ukusanyaji wa kodi usikwaze sana wawekezaji na usikwaze biashara. Sekta za kipaumbele alizozijadili ni zile zile ambazo zilijadiliwa na Rais Magufuli, nazo ni kilimo kwa upande wake, ikiwa ni pamoja na ufugaji na uvuvi, viwanda, madini na utalii. Na amesisitiza, ametumia muda mrefu kidogo kuzungumzia sekta ya kilimo na kwamba Watanzania asilimia 65 wanategemea kilimo cha mazao, ufugaji na uvuvi, lakini tija katika kilimo chao ni ndogo sana. Na akaeleza kabisa kwamba huwezi ukaleta mapinduzi ya uchumi bila kuweza kukuza kilimo na kuongeza tija kwenye kilimo. Pia Rais amesisitiza kwamba ile miradi mikubwa iliyoanzishwa wakati wa awamu ya tano itaendelea kutekelezwa. Miradi hii ni reli ya SGR pamoja na ufuaji wa umeme mto wa Rufiji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Tatizo tulilonalo ni kwamba miradi hii upembuzi yakinifu, feasibility study au project appraisal, haiko wazi. Mimi binafsi sijaiona upembuzi yakinifu wa miradi hii, lakini kwa sababu imeshaanza, imeshafikia kiwango fulani, hamna namna isipokuwa kuweza kuikamilisha. Rais amezungumzia kidogo swala la umuhimu wa mitaji, lakini hakuwa muwazi kwamba kwa hivi sasa mtaji fedha wa kutekeleza miradi hii haupo, na kwa hiyo utekelezaji wake umekuwa unategemea makusanyo ya fedha. Sasa ukitaka kuwa na utaratibu mzuri wa bajeti, ni muhimu miradi hii iweze kuwa na fedha za kuitekeleza iliyo ya uhakika, isiwe ya kusuasua. Rais Samia pia amezungumzia kwamba utekelezaji wa sera zake utafuata mpango wa miaka mitano, mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano. Jambo ambalo kama ulimsikiliza Rais Magufuli kwenye hotuba yake tarehe 13 Novemba, hakutaja kabisa utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano. Na hili limekuwa moja ya tatizo lililokuwepo katika awamu miaka mitano iliyopita. Mpango wa pili wa miaka mitano haukuongoza utekelezaji wa sera za serikali. Kwa mfano, huu mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere haumo katika mpango wa pili wa miaka mitano, au utaratibu wa kuhamia Dodoma, kwamba tuhamia Dodoma katika kipindi hiki, ulikuwa haumo katika mpango wa pili wa miaka mitano. Kwa hiyo hayati Rais Magufuli alikuwa na utaratibu wa kuweza kuanzisha vitu katikati ya bajeti, vitu ambavyo havikupitishwa kwenye bajeti, akavianzisha na akavitekeleza. Sasa mategemeo yetu ni kwamba serikali ya Rais Samia inaweza ikawa na nidhamu katika masuala haya. Lakini sasa ukiutazama mpango wa miaka mitano wenye dhima ya kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu, malengo yake ya mpango wa tatu wa miaka mitano una malengo matano: kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma, kukuza uwekezaji na biashara, kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Masuala ya sekta ambazo zimetiliwa mkazo na hayati Rais Magufuli na pia Mama Samia kazitilia mkazo. Sekta ya kilimo kwa upana wake ikijumlisha ufugaji na uvuvi, sekta ya madini, sekta ya utalii hazimo katika maeneo makuu ya mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka mitano. Sasa ikiwa kama serikali ina azma kweli ya kutekeleza haya walioyasema watayatekeleza, inabidi waweze kuupitia upya mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka mitano ili uweze kuwa na haya mambo muhimu ambayo wameyaeleza kuwa hizi ndizo sekta muhimu ambazo watazozisimamia. Sasa pana tatizo hapa. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ndiye mtayarishaji mkuu wa mipango yote hii mitatu, na mipango hii ilijikita kwamba ilipoandaliwa 2010, 11 tayari ilishapewa maeneo ambayo kila mpango utayasimamia. Sasa inabidi kuweza kutazama hali halisi iliyopo na hali halisi iliyopo, ili uweze kuwa na mapinduzi ya viwanda unahitaji uweze kuwa na mapinduzi ya kweli ya sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo ndio itakayochochea maendeleo ya viwanda. Rais Samia amekiri kwamba bado sekta yetu ya kilimo haijawa na mapinduzi ya kuongeza tija na uzalishaji. Kwa hiyo ili ufanikishe mapinduzi ya viwanda unahitaji uweze kuwa na mapinduzi ya kilimo, na hili linapaswa liwemo ndani ya mpango, ikiwa mpango huu kweli utatekeleza haya ambayo Rais Samia amekuwa anayaeleza. Na ukitazama bajeti za serikali kwa miaka minne mitano iliyopita, sekta ya kilimo imetengewa chini ya 2% ya matumizi yote ya serikali. 2% ya matumizi yote ya serikali ndiyo imeenda kuboresha sekta ya kilimo, kinyume na maazimio ya nchi za SADC kwamba alau 10% ya bajeti ya serikali iweze kwenda kwenye sekta ya kilimo. Pia Rais amelizungumzia swala zima la mashirika ya umma, umuhimu wa kuweza kuyarekebisha ili yaweze kufanya kazi kwa tija kubwa zaidi. Na amezungumzia swala zima la kulilea shirika la ndege ATCL ili hatimaye liweze kujiendesha kibiashara. Jambo la msingi ni kwamba natambua na ameeleza hili kwamba biashara ya ndege sio biashara rahisi. Sasa tatizo ni kwamba huo tayari tumeshaingia katika ununuzi, tumeshanunua ndege 11. Sasa inabidi kuweza kuweka taratibu nzuri za kuweza kuhakikisha kwamba hizo ndege zinatumika na shirika linaendeshwa kibiashara. Kuhusu huduma za jamii, nilikuwa sijamsikia, sina kumbukumbu ya kumsikia hayati Dr. John Pombe Magufuli akizungumzia malengo ya maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals. Lakini Rais Samia amelizungumzia hili kama ni eneo ambalo anahitaji kuweza kulisimamia na kufikia hayo malengo ya maendeleo endelevu. Na jambo moja ambalo limemgusa sana na ameeleza alipokuwa makamu wa rais, palikuwa na mradi wa Jiongeze Tuwavushe Salama wenye lengo la kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto. Na amesema huu ni mradi wake ulioko moyoni. Ushauri wetu ni kwamba aweze kupanua kidogo huu mradi na aongeze pia swala zima la lishe bora kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga, kwa sababu wataalamu, na hili ni jambo ambalo nilikuwa nalipigia kelele kila wakati, wataalamu wa mambo ya watoto wanasema hizi siku 1000 za mtoto toka akiwa katika mimba ya mama yake mpaka anafikisha miaka 2 ndiyo kipindi ambacho anajenga ubongo wake, anajenga kinga ya mwili, anajenga maungo yake. Kwa hiyo hili aweze kuliweka kwa upana zaidi, na kwa kweli akilisimamia yeye tunaweza tukapiga hatua, kwa sababu bado tatizo la utapia mlo, bado watoto wa Tanzania karibuni theluthi moja ya watoto wa chini ya miaka 5 wamedumaa kwa kukosa lishe bora. Kwa hiyo swala zima la lishe bora kwa kina mama wajawazito na watoto ni jambo la msingi. Lakini pia amekuwa mwangalifu katika hotuba ya hayati Dr. John Pombe Magufuli alipozungumzia vifo vya kina mama wajawazito, alisema vimepungua toka vifo 11,000 kwa mwaka mwaka 2015 na kufikia vifo 3,000 hivi sasa. Alikozitoa hizi takwimu mimi sikujua, nikidhani labda taarifa mpya ya huwa pana taarifa ya afya, pana survey ya afya ambayo ndio tunapata takwimu hizo za vifo vya kina mama wajawazito. Ya mwisho ilikuwa 2018 19. Hamna taarifa mpya ilikuwa imetolewa. Kwa hiyo alizungumzia tu kwamba vifo vimepungua sana, jambo ambalo takwimu hizo sio sahihi. Rais Samia hakulirudia hilo. Kwa hiyo niliona kwamba pana umakini alau kwamba unalozungumza liwe ni swala la uhakika. Katika hotuba ya Dr. Magufuli pia alizungumzia kwamba katika nchi za Afrika kwamba shughuli zetu za kupambana na ufisadi na rushwa imeifanya Tanzania kushika nafasi ya kwanza Kati ya nchi 35 za Afrika kwa kupambana na rushwa kwa mujibu wa Transparency International. Lakini ukienda kutazama ripoti ya Transparency International, Tanzania ni nchi ya 15 kati ya nchi 49 za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo mambo haya ukitazama kwenye hotuba hii, pamoja na kwamba ilibeba mambo mengi ambayo Rais Magufuli aliyazungumza, yale ambayo yalikuwa kidogo na walakini hayakuingizwa katika hotuba ya Mama Samia. Mabadiliko makubwa ni wazi yamekuwa katika swala zima la namna ya kuweza kushughulikia maradhi ya korona, na ameeleza wazi kuwa ameweka kamati hii, na ameeleza kamati hii itashirikiana na wataalamu na taasisi za afya duniani na zile za kikanda ili waweze kutoa ushauri mapendekezo gani ya serikali kuchukua kukabiliana na janga hili la korona. Kwa hiyo alau tumeweka utaratibu huo wa kuweza kupata ushauri wa wataalamu, na tukishapata ushauri huo ndipo serikali itakapotoa msimamo wa mambo gani itakayotekeleza. Haidhuru, na pia amesisitiza kwamba tuendelee kuchukua tahadhari. Haidhuru kwenye mkutano ambao tulikuwa watu wengi sana pale, waliokuwa wamevaa barakoa walikuwa zaidi mabalozi. Mimi nilikuwa nimevaa barakoa, nikikutana na jamaa wa CCM na wabunge wanakucheka, nasema bwana, hiyo barakoa hiyo itakufanya usipumue, unaweza ukaanguka kwa barakoa hiyo. Kwa hiyo swala la kinga za barakoa na hivi, kwa kweli kwa upande wetu hilo bado kwa vitendo halipo. Lakini pana fursa kwamba kwa kuwa tumechelewa kiasi, tunaweza kushirikiana na jumuiya ya kimataifa na jumuiya ya kikanda kuweza kupata taratibu bora zaidi za kushughulikia maradhi haya. Tunaweza tukajifunza toka kwa wenzetu ambao wametangulia, mambo gani ambayo yalifanya kazi, mambo gani ambayo hayakufanya kazi. Na jambo moja ambalo kwa kweli tuweze kulikubali limetusaidia, hili swala la kufunga funga hovyo hovyo limetusaidia tukuingia katika utaratibu wa kufunga shughuli kwamba watu wabaki majumbani. Katika mazingira yetu ya nchi yetu, kama ungefunga hali ya maisha ya wananchi ingekuwa mbaya zaidi. Kwenye sekta ya elimu amezungumzia zaidi mambo ambayo yamefanywa pamoja na elimu bure, lakini jambo la msingi la ubora wa elimu, kwamba ubora wa elimu yetu umeporomoka sana. Hili halikuwemo katika mjadala wake. Vile vile kwenye swala la maji amesisitiza sana, na hapo amelichukua hili kwamba fedha nyingi za serikali zimeenda katika sekta ya maji, lakini maji hayapatikani, na ameamua kuchukua hatua na kuleta mabadiliko makubwa kuhusu mainjinia na watu wanaosimamia swala zima la utoaji wa maji. Jambo moja ambalo sisi tulikuwa tunalizungumza na amelichukua katika hotuba yake ni swala zima la kuweza kuweka utaratibu wa mikataba ya utendaji, performance contracts. Amesema kabisa kwamba wanatarajia kuweka utaratibu wa kupeana malengo yanayopimika kwa watendaji ili waweze kupimwa kwa namna wanatekeleza yale ambayo wamekubaliana kuyatekeleza. Na zaidi ya hapo amesisitiza diplomasia ya uchumi, kwamba balozi zetu ziweze kujikita katika kufanikisha shughuli zetu za maendeleo ya kiuchumi, kuitangaza Tanzania, kuongeza biashara zetu, kuweza kuuza bidhaa zetu nchi za nje, kutangaza vivutio vyetu vya utalii ili watalii wengi zaidi Waweze kuja hapa. Na kwa kweli katika hili pana fursa, na hasa ukizingatia kwamba yeye ni rais mwanamke katika ukanda huu wote wa Afrika Mashariki, kusini mwa Afrika, ni sisi pekee yetu ndo mara ya kwanza tunakuwa na rais mwanamke. Ni mtu anayejiamini, na kwa bahati pia anazungumza vizuri sana Kiingereza. Sijui alisomea wapi, lakini Kiingereza chake ni Kiingereza kizuri na anajieleza vizuri. Kwa hiyo pana fungate hapa ya kuweza kuitumia katika haya mahusiano yetu ya kimataifa, na hasa akijikita pia katika utekelezaji wa maendeleo endelevu, tunaweza tukapata ushirikiano mkubwa na jumuiya za kimataifa katika eneo hili. Lakini jambo moja ambalo nimestaajabu halikuzungumzwa katika hotuba ya hayati Dr. Magufuli, hakulizungumza, lakini pia na Mama Samia hakulizungumza kama ni jambo ambalo muhimu. Kila baada ya miaka 10 huwa tunafanya sensa. Sensa ya mwisho tulifanya mwaka 2012. Kwa hiyo sensa nyingine inatarajiwa kuwa mwaka 2022. Na ile sensa ya 2012 ilikuwa na matatizo. Kuna watu ambao walisusa ile sensa. Na ukweli ni kwamba baada ya ile sensa, taasisi inayoshughulikia mambo ya sensa kufuatia hesabu walioipata ya idadi ya watu, walidhani kwamba kati ya 2002 na 2012 idadi ya watu ilikuwa inaongezeka kwa asilimia 2.7. Lakini baadaye taasisi hiyo ikasema kwamba inaonekana kuwa hatukuhesabu vizuri. Wakaja na tarakimu nyingine ya ongezeko la idadi ya watu. Na tarakimu iliyokuwa inatumiwa sasa ni kwamba watu Tanzania wanaongezeka kwa asilimia 3.0 na sio asilimia 2.7. Sasa hii unaweza kuiona ni sehemu ndogo, lakini ni kubwa sana kwa hesabu, kwa compound interest, kwa sababu unaongezeka, ukiwa unaongezeka kati ya asilimia 3 na asilimia 2.7, tofauti ya idadi ya watu inakuja kuwa ni kubwa sana. Sasa ulitegemea kwamba kwa sababu idadi ya watu ni jambo muhimu katika kupima mambo, katika kupanga mipango ya maendeleo, kupanga idadi ya shule, idadi ya zahanati, ulitegemea kwamba safari hii serikali itajipanga iweze kupanga namna gani itahesabu watu kwa kuzingatia kwamba 2012 palikuwa na tatizo katika swala hili. Lakini sijalisikia kuzungumzwa, na sensa inapaswa kuwa kila baada ya miaka 10. Kwa hili halikuwemo. Sasa jambo moja ambalo amelizungumza na ili ukilinganisha na hotuba za hayati Dr. Magufuli, swala hili lilikuwa lizungumzwi sana, nalo ni demokrasia ya vyama vingi. Rais Samia hakuzungumzia swala la katiba wala tume huru ya uchaguzi, lakini alau kaelezea kwamba, na ninanukuu, kama mnavyofahamu, uhuru na demokrasia ni msingi wa amani katika nchi na pia vinasaidia kuchochea maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Sina kumbukumbu ya kumsikia hayati Dr. Magufuli akieleza kwamba demokrasia ni msingi wa amani katika nchi na unachochea maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Rais Samia pia akaeleza, hata hivyo, naomba niseme kuwa hakuna uhuru ama demokrasia isiyolindwa na kusimamiwa na sheria, taratibu Na kanuni. Mimi binafsi sina tatizo na hilo, alimuradi hizo sheria, taratibu na kanuni ziwe ni sheria, taratibu na kanuni za kuendeleza demokrasia na sio za kudidimiza demokrasia. Pia amezungumzia kwamba atakutana na viongozi wa vyama vya siasa. Nadhani anasubiri mpaka apate uwenyekiti wa chama chake cha CCM tarehe 30 mwezi huu wa Aprili, halafu baada ya hapo aweze kukutana na vyama vya siasa. Sasa ajenda kubwa ya vyama vya siasa ni suala la kupata tume huru ya uchaguzi na katiba yenye misingi ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi kama yalivyoratibiwa na tume ya Jaji Warioba. Ni mategemeo yangu kwamba mikutano yake na vyama vya siasa, ajenda itakayopewa msisitizo mkubwa ni hii ajenda ya katiba mpya na ya tume huru ya uchaguzi. Kwa kuwa yeye alikuwa pia mwenyekiti wa bunge maalum la katiba, kwa hiyo anajua mambo yalivyojadiliwa. Ni matarajio yangu kwamba ataliona umuhimu wa swala hili na kwamba asisubiri maandamano ya kudai tume huru na uchaguzi na katiba mpya ili achukue jukumu la kukamilisha zoezi hili ambalo yeye alikuwa makamu wa mwenyekiti katika bunge la katiba. Tunamtaka aweze kulichukua hili mapema, alifanye hili kuwa ni ajenda yake muhimu ya kisiasa, pasiwe na sababu ya kufanya maandamano nchi nzima kudai tume huru, kwa sababu jambo hili linashughulikiwa, kudai katiba mpya kwa sababu jambo hili linashughulikiwa. Kwa hiyo ikiwa atalishughulikia swala hili na ikiwa ataiendesha nchi kidemokrasia, kuheshimu haki za binadamu na kuwa na utawala bora, bila hatimaye anaweza kuja kuwa mshindi wa tuzo ya Mo Ibrahim ya kuongoza nchi kidemokrasia na utawala bora. Lakini ni muhimu sana asiyumbishwe na wahafidhina wa CCM wenye dhana ya kuwa CCM ina hatimiliki ya kuitawala Tanzania. Aepukane na watu wenye dhana hii, aweze kuwa karibu na watu wanaodai demokrasia, na yeye kama alivyozungumzia, demokrasia ni nyenzo ya kuendeleza amani, ni nyenzo ya kujenga uchumi na ni nyenzo ya maendeleo ya kisiasa. Swala la tume huru ya uchaguzi na katiba yenye misingi ya demokrasia ni swala muhimu. Ni mategemeo yetu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan atayasimamia haya. Haya ndio nilikuwa machache ambayo nataka kuyazungumza na ndugu waandishi wa habari kuhusu hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima Ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi